Tunaanza patanisho na yule ambaye tunampigia ni Bwana Musyoka. Anasema alikosana na mke wake ambaye anaitwa Bi Mary, na anasema wamekuwa kwa ndoa kwa muda wa miaka 3 pale, na anasema pia eti wana mtoto ambaye nafikiri kwamba mke wake alienda naye. Kwa hivyo naomba Bwana Musyoka, hebu shika simu yetu tusikie kesi yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo, kitengo cha patanisho.
Eric.
Musyoka, habari gani?
Mzuri.
Tumepata hii kesi yako hapa Radio Jambo Patanisho. Hebu tuambie nini ilitokea?
Mimi nilitokea. Mimi nilikosana na bibi yangu kwa nyumba.
Kwa ufupi tafadhali, ati nini ilitokea?
Mimi nilikosana na bibi yangu kwa nyumba. Sasa penye tulikosana na yeye, nikaenda.
Kwanza kabisa mlikosania nini?
Sasa tulikosana Gidi, mimi nilikuja kwa nyumba. Mimi hata mimi sijui ile kitu tulikosana na hata mimi Gidi nikueleza hata mimi sijui. Nilikuja kwa nyumba. Ananiambia zile kwa nyumba tukagombana na yeye. Sasa mimi kutoka asubuhi mimi kuenda
Uliingia kwa nyumba, ngoja kidogo. Uliingia kwa nyumba na mkaanza kugombana
tukagombana.
bila sababu.
Sasa mimi kuamka asubuhi kuenda jobu. Mimi kurudi jioni nikakuta alishachukua virango na akaenda.
Okay, mlikuwa mnajibizania nini? Yaani mlikuwa mnapigania nini wakati uliingia kwa nyumba? Uliingia kwa nyumba akakwambia umechelewa ama labda umefanya kitu fulani, ama mlianza tu kugombana namna gani? Sijakuelewa hapo Bwana Musyoka.
Hapo aliniambia sijui ati nilikuwa nimekunywa sijui nini.
Oh, kwa hivyo uliingia kwa nyumba kama umekunywa. No wonder hata ukumbuki. Unajua ananishangaza, ananiambia tulianza tu kugombana, nashangaa mlianza kugombana namna gani? Kwa hivyo ulikuja kama umekunywa. Mkajibizana.
Sasa
Asubuhi yeye akafunga virago akaenda.
akaenda.
Kwa hivyo hata ukumbuki ulimwambia nini?
Hata sikumbuki Gidi bedi. Hata
Wololo. Hata labda wewe ulimwambia asubuhi nisikuone hapa.
ajabu Gidi. Anya sijui Gidi sijui bedi hapa. Leo pigie simu leo tujue. Aeleze bedi na ndio nikumbuke mzuri.
Ulikuwa umekunywa pombe aina gani?
Hata
Ulikuwa umekunywa pombe gani hiyo siku?
ni makeki tu Gidi.
Keg. Hii keg pia huwa ina wipe memory.
Kana na mbaya bana.
Sasa wewe Musyoka wewe unaleta mchezo sasa. Kwa hivyo unasema tangu aende umewahi kuongea na yeye?
Naongeanga tu na yeye hivi hivi tu.
Anasema namna gani?
Sasa ikimpigia ananiambia sijui anataka niende nyumbani kwao.
Na mbona hujaenda kwao?
Lakini nitaenda leo ni jana tu, ni vile makaa tu ngumu ngumu tu.
Okay, Januari imekaa ngumu. Haya, washikilia hapo, acha nimpigie simu uongee naye tuone mambo itakuwa vipi, sawa?
Sawa.
Usikate simu eh? Haya, shikilia hapo kidogo.
Mm?
Huyu alikuja kama amelewa, ajui hata aliambia bibi yake nini, ajui alimfanyia nini. Asubuhi mke ameondoka akaenda, eti anashangaa.
Alikuwa anasherehekea Moi Day, si ni Oktoba 10.
Okay, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone vile tunaweza kusaidia. Haya, namtafuta huyu mwanadada anaitwa nani by the way, bwana Mle? Umeandika hapo?
Mary.
Oh, Mary.
Mm.
Please enter your complete PIN number.
Acha tutafute Mary. Mary atuambie huyu jamaa huenda alimwambia nini ama alimfanyia nini ndiposa akaamua kuondoka pale. Na wanaume wengi huwa wanafanya hivyo. Umelewa, haujijui, ujielewi, unaambia mke wako funga virago uondoke. Kesho unasema bibi yangu ameenda wapi? Ameenda wapi na umemfukuza?
Na ukumbuki.
Na ukumbuki?
Hello?
Mary.
Ah?
Habari ya leo?
Nzuri. Naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Ati?
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Ati ndi?
Gidi, Gidi.
Jibi.
Kutoka Radio Jambo.
Ati kutoka Radio Jambo.
Mbona unacheka Mary?
Kutoka Radio Jambo wapi?
Mary.
Na mnanipigia kuhusu nini?
Tunakupigia kwa sababu kuna huyu jamaa anaitwa Musyoka.
Ati Musyoka.
Ametutumia SMS hapa anatuambia yeye ni bwanako.
Ati ni bwanangu.
Mbona aya.
Ati ni patanisho. Hebu niambieni, ananipatanisha na mzee, mnanipatanisha na mzee wangu.
Anasema sijui mlikosana ukaamka yani ukaondoka ukaenda zako na hadi wa leo hujarudi.
Mimi nilitoka sikatai. Ako wapi huyo mzee wangu?
Yuko hapa kwa line. We Musyoka.
Yes.
Ati Musyoka, mimi mzee wangu aitwi Musyoka.
Anaitwa nani?
Ati anaitwa nani?
Okay, na huyu ambaye anaongea ni nani huyu? Hebu sikia sauti yake. We
Hapana, mimi niko kazi, ni watu wa kazi tu wanaongea.
hapana, kuna Musyoka. We Musyoka.
Yes.
Hebu mpe simu huyo Musyoka.
Haya, hebu ongea na yeye, ndio huyo yuko kwa line.
Hello. Hello, hey, my dear. Hello.
Hapa? Unyaje na mbangaro we.
Wana nija na gwine.
Hebu niambie na ndio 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 ara.
Ah, nakuongea Kiswahili bana mimi.
Ati niongee Kiswahili basi niambie ulikuwa unasemaje?
Sasa ulisema sasa nilikuwa nakuuliza sasa uliamuaje sasa?
Ati unasemaje?
Utarudi ama?
Hebu nauliza hivi.
Utarudi.
Ati narudi, unataka nirudi kwako?
Ndio.
Na mbona unadanganya jina unasema ndio Musyoka?
Haya.
Ah, mwambie Evans.
Kumbe alitudanganya jina.
Hujawaambia Evans, umewaambia Musyoka.
Ametuambia Evans Musyoka.
Evans Musyoka.
Anaitu hivyo, mbona anadanganya? Si asema unaona ni mkora hata anadanganya jina yake.
Anaitwa Evans nani? Hebu nipatie majina yake yote mpaka ya babu yake, niambie.
Anaitwa Emmanuel Munyasha Munyivya.
Emmanuel
Munyasha Munyivya anaitwa hivyo, mbona anadanganya jina yake kama ni mtu mkamilifu sana?
Munyas. We Emmanuel.
Yes, Gidi.
Unaona umeitika, kumbe hiyo ndio jina yako. Sasa wacha nikwambie
Akia nilikuwa nimesahau Gidi bedhi.
Hadi mkimuuliza jina yangu anaweza kuwa anasahau sababu anipendi.
What's wrong?
Ai, sikupendi aje na.
Hey. Wololo, wololo. Hii sasa ni mambo gani tena jamani? Yaani umesahau jina lako.
Hata yeye mwenyewe amesahau hadi jina yangu, hadi amesahau jina yake sababu ni mwenda wazimu huyo.
Okay, ukisema mwenda wazimu unamaanisha nini Mary? Unajua unatushtua.
Yaani anachanganyikiwa, mbona anachanganyikiwa na maisha hivyo?
Nini? Kwa sababu hata ametuambia wakati uliondoka yeye hatajui mlikosania nini.
Yeye anajua, mbona hataki kusema ukweli?
Mlikosania nini Mary?
Tulikosania. Kazi yake ni kuambiwa vitu na mama yake, anakuja kunichapa.
Oh, ni mama's boy. Akisikia tu maneno kutoka kwa mama anakuja na kuchapa.
Andi yeye yenye iliniudhi sana ni kuitwa mchawi, ananiita mchawi.
Anakuita mchawi. Na hujaifanya kitu yote ya inahusiana na mambo ya uchawi.
Hapana, mimi sijawahi.
Kwa hivyo sasa vile uliondoka uliamuaje? Uliamua utarudi umpatie time ama uliamuaje?
Mi niliona nimpee time, akijifikiria kana kwamba ako na bibi anikujie kwetu, bibi ukujiwa kwao, mbona ananipigia simu na namwambia watu wako wakuje kwetu, wanikujia hataki.
Emmanuel. Unasikia, unafaa kupanga safari muende kwao kwa kina bibi ili muendee bibi yako, kwa sababu mke wako ni kama yeye yuko tayari kurudi lakini hujamuendea.
Hivyo
Funga safari uende kwa kina bibi.
Hadi ajitambulishe, kwani kuna bibi anaokotangwa kwa barabara, nikimwambia akuje kwetu hataki, nikimwambia aende watu wako wanikujie kwetu hataki.
Sasa nilikuwa nakuja. Jana nilikuwa nakuja na wewe. Sasa ulisema alikuwa nakuja.
Hapana, ulisema huwezi kuja na watu wa kwenu hawaoni kama wanaweza kuja kwetu.
Oh, sasa ulisema watu wa kwetu. Sasa na sasa watu wa na ndio amegoma, ni mimi nimegoma bedhi na wewe.
Wewe ndio umenioa, lakini shida inatoka kwenu.
Sasa hiyo shida sasa
Emmanuel. Hakuna shortcut hapa. Naona unajaribu kutafuta shortcut. Hakuna shortcut hapa. Mary anataka uende kwao muongee kama jamii ama kama familia, enda hata na anko yako ama labda na ndugu yako na mtu mwingine mkubwa ambaye anaheshimika, mnaenda mnakaa chini mnaongea, alafu Mary
maneno inaisha.
Maneno inaisha na Mary anakuja, kwa sababu Mary wewe uko tayari kurudi nyumbani, si ndio?
Niko tayari, lakini shida ni heshima, sababu ninamwambia akuje kwetu anikujie kwetu hataki.
Sasa wewe Emmanuel unangoja nini? Unatudanganya hapa na mambo ya tunaitwa Musyoka, kumbe unaitwa Emmanuel Munyasia.
Mbona anadanganya? Anaitwa Emmanuel Munyase Munyivya na ametoka Moi, mbona anadanganya?
Munyivya.
Sasa Gidi.
Emmanuel Munyasia Munyivya.
Anaitwa hivyo. Mbona anadanganya? Unaona huyo ni hata ana ukora ukora mingi.
Niko sawa tu. Sasa maelezo wewe hapo. Sasa utarudi.
Mimi sijakataa kurudi, bora utumie kiheshima na kama mzee. Ingekuwa una ya kimzee, ingekuwa unaheshimika. Nilikwambia uende kwetu ukusanyishe watu wa kwenu wakuje kwetu. Wewe
Period.
Sasa nikuulize.
utaki, hakuna kitu ambacho unataka. Nikikwambia hivyo unakataa. Unataka aje?
Hapana, haya na nani zikata. Sasa najua baba yako mazazi kio wananipigia simu wananiambia hutakuja. Mimi najua nilikuwa nataka nikupigia useme nijue kama uta
Naweza kukuambia sababu mimi huku niokota kwa barabara. Mimi naweza kataa kukuja sababu huku niokota kwa barabara.
Ni sawa sawa.
Tena ingine nisikie. Sawa aje?
Sasa nijipanga labda nikuje basi, haina shida.
Bas, sasa umeongea.
Ujipange kivipi?
Ngoja Mary, Emmanuel sasa ameongea. Emmanuel, umesema
Ah?
Ameongea.
sasa utajipanga kisha uende kwa kina Mary na muweze kuzungumza, alafu Mary arudi nyumbani.
Ah. Ah.
Umeamua hivyo ndo tutafanya sasa, eh?
Ah.
Kwisha, tumemaliza story. Hakuna kitu kingine tena hapa. Mimi sasa nangojea tu maneno matamu ya mwisho. Mary.
Kama maneno magani hayo? Maneno mazuri inaongelelewa wakati tunapatanishwa tukiwa nyumbani.
Haya, wacha nianze na kuna vile anaweza kuambia tu kwa sababu amekumiss kwa muda mrefu kutoka tarehe 10 Oktoba mwaka jana hajakuona. Kwa hivyo Emmanuel,
Ukweli.
ngoja kidogo Mary, tulia. Emmanuel,
Yes.
umesahau jina lako tena?
Jazau.
Okay, hebu ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali, mwambie.
Ah. Sasa mimi kitu kumwambia nampenda tu sana. Haziwezi mwachilia baadhi aende.
Mwambie tu Mary ni hivi na hivi na hivi tafadhali.
Mary, baby. Sasa mimi nakwambia enyewe mimi nilikuwa nakupenda sana. Mimi hata venye ulienda hata mimi silalangi baadhi. Ni siwezi tu baadhi kwangu baadhi najua tu.
Ingekuwa unanipenda ungenichapa.
Sasa pole pole hiyo. Hiyo ishe baby. Hiyo ishe baby. Hiyo nishaingia kwa mstari hiyo. Hiyo nayo nisharekebisha hiyo. Hiyo taisikia tena hiyo. Sasa mimi kitu nataka tu turudi tuendelee maisha yetu yenye tuliendelea.
Jamani.
Na mtoto bedhi yako wapi bedhi?
Mtoto ukikuja kwetu nyumbani utajua mahali yako.
Sawa, ni sawa basi.
Okay. Haya Mary. Ambia bwanako Emmanuel Munyasia Munyivya maneno ya mwisho tafadhali.
Aki mimi nitamwambia nini mimi aki?
Mwambie tu Mary, wewe pia acha kukaa ngumu na ushamchomea. Umemtaja jina yake, majina yake yote na alikuwa amesema anaitwa Musyoka.
Anadanganya nini? Musyoka ni nani? Sasa nauliza kwani nimeanza kutongoza kwa Radio Jambo?
Mimi mwenyewe nacheka tu.
Haya, mwambie maneno ya mwisho.
Sasa nitamwambia nini kitu ya mwisho jamani, kila kitu ashaniambia.
Ushamchomea. Kwa hivyo yeye afunge safari aje kwenyu na mmalizia mambo mengine, si ndio? Haya, asante sana. Asante sana Emmanuel kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Eh.
Emmanuel Munyasia Munyivya.
Lakini amefanya, wacha nikwambie tukimalizia. Hata apatanisha hata kwa Radio Jambo, asipokuwa amenini amechange. Mi hata nipata hata nimkinipatanisha tena.
Okay, kwa hivyo lazima abadilike pia, eh? Haya, hayo nafikiri kwamba mtakuwa mnazungumza wakati atakuja nyumbani. Okay, akikuja nyumbani muongee na muambie vile anafaa kujirekebisha, alafu baadaye muendelee na maisha yenu kama bibi na bwana, eh? Asante sana Mary na asante sana Emmanuel kwa kuongea na Radio Jambo.
Sawa.
Sawa, na muwe na siku njema. We. Hey.
Evans Musyoka.
Usijaribu kuficha majina yako hapa tafadhali. Ikiwa umekuja patanisho, unajua patanisho inasikizwa na Kenya nzima, watu milioni na mamilioni.
Kweli.
Kwa hivyo ukija hapa tu unakuja kujificha ati hutaki kupeana majina yako kamili, utajiaibisha bure. Umesikia huyo mama amesema mpaka majina ya babu yake, Emmanuel Munyasia Munyivya, ati Evans Musyoka. Jamani we.
Kila siku saa 2 katika.